Mtazamaji wa Global TV, tupo nyumbani kwa aliyekuwa mke wa Saidi, ambapo jana baada ya kufanya interview na Saidi, comment na taharuki zilikuwa nyingi sana zikisema Saidi alitelekeza mke wake na kwenda kuoa kimada. Kama mnavyojua taratibu zetu sisi waandishi wa habari, tumepatafuta mpaka tumepapata na tumemtafuta aliyekuwa mke wa Saidi ambaye amezaa naye watoto wanne mpaka tumempata. Huyu hapa nawaletea. Habari za saizi mama?
Salama za kwako.
Salama. Pole, unaumwa?
Mafua amenibana, hali ya hewa.
Pole sana.
Shapoa.
Sasa kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Stara Sudi.
Wewe ndio ulikuwa mke wa Saidi,
Ndo mimi.
ambapo mliishi miaka mingapi
Miaka 10.
kwenye ndoa? Mmeachana mwaka gani?
Ile sekeseke ilikuwa 2016.
16.
Ambapo mpaka sasa hivi miaka 8.
Kwa nini uliachana na mwenzi wake wa kwenye sekeseke? Maana ile ilikuwa sio jambo dogo.
Mwenzangu alikosea kitu kimoja. Sisi Waislamu, tunajua Waislamu wanakuwa na mke hata wawili, wanne. Angenitaarifu mke wangu naenda kuoa. Kwa hiyo alinifanyia surprise. Kwa kweli nilishtuka sana, afu isitoshe nilikuwa na watoto wadogo. Hao mapacha walikuwa na miezi 2. Kwa kile kitendo mimi sikukipenda. Nikaamua tuachane.
Baada ya kuamua muachane ndo ukaenda kwenye mitandao na kusema kwamba umetelekezwa.
Ndio, hasira zile.
Ilikuwa hasira, lakini si kweli kwamba ulitelekezwa.
Sababu nilitoka hapa baada ya matatizo, si tulikuwa tuko makuburi, ila baada ya matatizo ile, maana watu walikuwa wanakuja ni wengi. Ikabidi tuhamie hapa kwa muda. Baada ya matatizo yale kuisha, akaamua nipangie maji chumvi. Kwa mimi nimeenda kule baada ya siku 2 nikajua kwamba mwenzangu kashaoa. Hasira zile ikabidi nibebe vitu nikarudisha tena wapi? Nyumbani. Hivyo.
Na baada ya kujua kama kaoe, ulimuuliza yeye mwenyewe akajibu nini?
Mimi sikumuuliza, ila nilipata tu hasira. Nakumbuka ndio Global, nikaita waandishi, nikajieleza mwenzangu kanitelekeza, kaniacha na watoto, kaamua kwenda kwa mwanamke mwingine. Kwa mimi sitaki, nachotaka tu talaka, ila sikumuuliza. Kwa mvutano ule mpaka ustawi wa jamii, kugawana vitu mpaka kuachana. Hivyo. Mshtuko, nilishtuka sana, nililia sana sio nakumbuka.
Kwa hiyo sasa maisha yenu yakoje? Ni kweli umetelekezwa, usaidiwi, halei watoto, au kama ulivyosema wewe ilikuwa ni hasira?
Baada ya mvutano ule tuligawana vitu. Unajua mtoto wa kike, madereva wakiona kwamba ni mwanamke, yani anakudanganya kitu cha 15,000 anakuambia 70,000, natoa naenda kutengeneza. Mwisho wa siku naletewa vyombo vimeharibika, havifai. Nikaamua niuze, nikaingia kwenye biashara ya mkaa, nayo nikaanguka. Kwa hiyo maisha yakawa magumu upande wangu. Maana watoto wanne sio mchezo. Kama sasa hivi wote wako shule, wakienda asubuhi wape hela, wanataka kula wale, kuna kuumwa. Kwa mimi ikabidi nimtafute mimi mwenzangu, tukaondoa tofauti zetu. Kweli mimi napokwama ananisaidia huyu. Nashukuru kwa hiyo.
Alikupa nini na nini?
Alinipa pikipiki na bajaji.
Na wakati umemtafuta ili aweze kukusaidia, yeye alisemaje kuhusiana na yale ambayo yalitokea kwenye mitandao? Mpaka leo hii watu wanasema kwamba Saidi hafai, alivyopata pesa alimwacha mke wake na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Pengine wewe unajutia kusema vile kwenye vyombo vya habari,
Yeye alichodai kwamba ungetulia tu, mimi ningehudumia kote, wewe ningekuhudumia na kule ungehudumia. Nikamwambia mimi hasira, kiukweli matala mimi siwezi. Sema nina wivu siwezi, kwa mimi sikutaka hivyo. Hivyo.
lakini na huduma zako unapata mpaka leo hii.
Napokwama ananisaidia. Sasa tunaona naye hali yake, sio kwamba kila unapotaka labda utapata. Kama jana nakumbuka nilikuwa nimekwama, akaniambia leo kweli, leo asubuhi kawatumia watoto hela. Iko hivyo.
Na unapomzungumzia Saidi, ni baba wa aina gani kwa watoto wenu wanne?
Watoto wake anawajali, Sababu kama huyu mwingine alikuwa yuko shamba huko kwa bibi yake, uhamisho ilikuwa kazi sana. Walinisumbua hapo makamu. Lakini nikamtafuta yeye pamoja na hali yake alisimamia, ilikuwa nenda rudi, alisimamia mpaka mtoto akaingia shule, hata wengine mapacha. Sababu wako ambao wako shule ya msingi wako watatu. Shule kule ndio watu hela ya chakula, hela ya mitihani kila siku. Nilimwambia akazingatia hilo, alienda mpaka shule akasimamia kama mapacha wanapoenda shule hela chakula hawatoi wala hela mtihani hawatoi. Alisimamia hilo, nashukuru watoto wake anawajali hivyo.
Nimepata taarifa kwamba wewe ulibahatika kukutana na Scorpion.
Nakumbuka ilikuwa mpangaji wetu ana sherehe, ilikuwa kwa birthday kubwa tu. Nikamwona Scorpion, mimi sinamjua. Nikamfuata, wewe si Scorpion? Ananiambia
Unamjuaje au kwa namna ulivyohadithiwa?
mimi namjua, si hadi tuko twenda mahakamani nini, hadi siku mahakamani mimi nahojiwa Scorpion yule pale, mimi huyo hapo. Nikamwambia Scorpion wewe, kwani wewe nani? Nikamwambia mimi mke aliyotobolewa macho. Mimi sio Scorpion. Nikamwambia ni wewe. Ulichomfanyia mwenzio sicho. Ushamfanyia saizi unadunda mtaani. Sio mimi, wewe vipi? Baada hapo nilikuwa na mtoto wa dadangu, msichana hivi. Akawa amechukua namba yake. Mimi nikamwambia achana naye. Akawa anamsumbua sasa, anamsumbua, anamsumbua mpaka akaamua amblock kwenye simu.
Unakumbuka ile siku ambayo ndo tukio la Saidi lilitokea, ni nani alikupigia simu na ulichukua muda gani kufika eneo la tukio?
Nilikuwa nimelala, ilikuwa kwenye saa 6 hivi.
Usiku.
Mimi niko chumbani, simu iko sebuleni. Simu inaita, nikajua labda yeye ananipigia nije nimfungulie mlango. Sikupokea simu. Nafungua mlango hamna mtu. Simu ikaendelea kuita, nikapokea. Alikuwa ni mtu tu ambaye amemsaidia kumnyanyua pale chini na kumpeleka hospitali. Wewe ndo nanili mke wa Saidi? Sio kwa amesema vipi kwenye simu yake, nikamwambia yeye. Bwana mmeo kapata matatizo, kachomwa chomwa visu, tunaelekea Amana, njoo Amana. Kwa nilichofanya, sababu mwanangu wa kike alikuwa yuko mdogo na kwake nilikuwa naishi naye, mtoto wake Saidi. Nikamwambia funga milango, nikamchukua mtoto mgongoni, nilichofanya nikaja hapa kwa bi mkubwa, sababu kwa tunaishi makuburi hapa. Nikamwambia bi mkubwa, mimi dadangu, tukaelekea hospitali ya Amana. Tumefika pale kwa tumemkuta kwa kwenye hali mbaya, analia tu, kafungwa mabandage. Wamemtoa pale wakampeleka Muhimbili. Hivyo
Kitu gani unatamani mume wako asaidiwe kuhusiana na changamoto alionayo, na ni baba ambaye umezaa naye watoto wanne?
mimi nachotamani asaidiwe kwa sasa hivi, kama akipata nyumba wamepata watoto wangu. Kama itashindikana akipata mtaji huu pia wamepata watoto wangu. Hata mimi nitanyanyuka kusema labda nimepata biashara, maisha yafanyaje? Yaende, maana maisha ni magumu sana. Changamoto sometimes tunazopitia ni ngumu. Kwa hivyo kama yupo mtu wa kutusaidia, tunaomba atusaidie.
Ulivyomkuta mume wako akiwa katika hiyo hali ya bendeji huku akitoa machozi, nafsi yako au kuna kitu gani kilikujia kichwani wakati wewe umemkuta? Ulishapata taarifa ya Scorpion?
Sikupata taarifa sikupa. Niliambiwa tu kachomwa visu, tunaelekea Amana. Nilimkuta pale kwa alilomkuta nayo, maana nguo zote zimeloa damu. Mimi ndo nikamfanya hata kumvua suruali ile, viatu, nikamshikia simu yake. Nililia kiukweli. Yaani nilivyotarajia kwamba nitamkuta sivyo kwamba labda akaumizwa kwenye macho, kachomwa chomwa tumboni. Nililia sana, nilisikia vibaya.
Unajutia zile kauli zako ambazo ulizizungumza kwenye vyombo vya habari kuhusiana na mume wako kwa kutelekeza?
Ya, zile zilikuwa ni hasira kwa mwanamke yoyote yani. Surprise kama hiyo lazima yani ushtuke, sio mimi tu.
Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyoambia mwanzo wakati nafungua interview kwamba leo tulijitahidi kumtafuta mke wa Saidi na tumefanikiwa, tumefika ndipo hapa na tumezungumza na mke wa Saidi kuhusiana na zile comment zilizokuwa zikikomentiwa pale kwamba Saidi alitelekeza mke, lakini mmemsikia mke wake kasema kwamba yeye alifanya vile, ilikuwa ni hasira na anajutia. Watanzania, watu wote ulimwenguni na duniani ambao mnafuatilia Global TV, naombeni tuweze kumsaidia Saidi, kwa sababu mimi kwa upande wangu namuita ni kijana, ana miaka 42, bado he's very young, ambaye anaweza angekuwa na macho yake mawili Angeweza kuendelea kusimama na kulea familia yake. Kama mwenyewe anavyosema, kutolewa macho kumemfanya ashindwe kuendelea kutafuta kwa ajili ya familia yake. Na kikubwa anachokihitaji yeye anahitaji apate nyumba ili aweze kuishi na familia yake. Hicho ndo kinachohitaji. Haijalishi iwe sehemu yoyote, hata hapa Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, yeye yuko tayari kwenda kuishi endapo hiyo nyumba itapatikana kwa ajili ya kuishi na familia yake. Endelea kufuatilia Global TV. Namba za michango zitapita hapo chini, na Jumapili inshallah kwenye kipindi cha Mapito saa 6 kamili tutakuwepo tena na Saidi katika kipindi cha Mapito. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja, mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja ambaye inatokea katika kipindi cha Mapito kinachoruka Jumanne saa 8 mpaka 10 kamili, Alhamis saa 8 mpaka 10 kamili na Jumapili saa 6 mpaka saa 8 kamili za mchana. Nyuma ya kamera yuko Evans pamoja na Salim. Endelea kutazama na kuangalia vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.